Karibu sana mtazamaji na karibu katika kipindi kingine cha Usafiri na Maendeleo. Usafiri na Maendeleo ni kipindi ambacho kinaletwa kwenu na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA. Sasa leo tunakwenda kutazama usafiri wa reli, lakini kwa wale wanaotumia gari moshi hizi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa lugha nyingine, tunakwenda kuangalia usafiri wa reli kwa Dar es Salaam, yani tunakwenda kuangalia daladala za treni Dar es Salaam. Usafiri huu hukoje na ndani yake kuna nini? Sasa kama kawaida, ni kuunganishe kwanza na mwenyeji wetu Mhandisi Dr. Michael Kisaka. Yeye ni mkurugenzi anayehusika na masuala haya ya kudhibiti na kusimamia usafiri huu wa reli. Na hapa Mhandisi Dr. Michael Kisaka atatueleza kwanza usafiri huu ukoje, unafanyaje kazi, na wao kama SUMATRA wanahakikishaje usafiri huu unakuwa ni salama kwa wakazi wa Dar es Salaam. Na katika kipindi chetu tutakwenda kutazama usafiri wa gari moshi ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa usafiri unaoanzia Posta na kuelekea Ubungo Maziwa na ule unaoanzia huku mjini na kuelekea Pugu. Sasa haya ndio mambo ambayo tunakwenda kuyatazama kwa siku ya leo. Mimi naitwa Jerry Muro, nikukaribishe sana katika kipindi hiki Tuanze Sote. Kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na karibu tuanze sote.
Mpenzi watazamaji, tena leo tunazungumzia mambo ya usafiri wa reli katika jiji letu la Dar es Salaam. Wazo la kuwa na usafiri wa treni katika mji wa Dar es Salaam lilianza mbali sana. Wengine wanaweza wasijue, lakini ni jambo ambalo lilianza katika utawala wa awamu ya pili ya ndugu yetu ambaye Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Halikuweza kutekelezeka wakati ule, lakini ni wazo lilizaliwa. Lilipozaliwa lilifanyiwa kazi. Lilipokuja awamu ya Mkapa na lenyewe likashughulikiwa, na tukafanya majaribio labda ya kuanza huduma za namna hiyo kati ya miji ya Arusha na Moshi. Yakatengenezwa mabehewa ambayo yalikuwa yamewekwa bodi za mabasi juu yake. Ikafanyika kwa kiasi fulani, hatukupata mafanikio ya kutosha. Lakini ilipofika awamu hii ya nne, maarufu kwa Mheshimiwa JK, Mheshimiwa Mwakyembe aliyekuwa waziri wa uchukuzi alilivalia njuga hili, akasimamia na kutumia uzoefu wa wanareli waliokuwepo na wataalamu wa reli waliokuwepo, waliweza kufanya ubunifu kutumia mabehewa ambayo hayakustahili kutoa huduma za mjini, aliyokuwa yamepangwa kutumika kwa ajili ya safari ndefu za mikoani, wakaanza kutoa huduma kwa njia mbili hapa Dar es Salaam, na treni hizo zikabatizwa na kupewa jina maarufu treni za Mwakyembe. Treni hiyo ni ile ambayo inatoka Tazara Station mpaka stesheni ya Mwakanga inayotolewa kwa huduma ya Tazara. Lakini treni ya pili ni ile inayotoka Dar es Salaam Station mpaka Ubungo inayotolewa na huduma ya TRL. Hizi zikaitwa treni za Mwakyembe. Treni hizi zimefanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, ambazo zinabeba watu zaidi ya 1000 kila safari, hasa kipindi kile cha asubuhi na jioni. Asubuhi watu wanapokuja makazini na jioni wanapotoka makazini. Treni hizi zimekuwa zikifanya huduma hizi asubuhi wakitoa safari tatu asubuhi na safari tatu jioni. Hazifanyi kazi masaa yote. Kwa hiyo wanalenga kubeba watu wakati ule wa kuja kazini na wakati wa kutoka kazini. Kwa hiyo hili limewasaidia sana wafanyakazi, pia limewasaidia sana wanafunzi kuwahi mashuleni na wafanyakazi kuwahi makazini. Lakini imesaidia kupunguza pia kwa sehemu msongamano mkubwa wa magari. Fikiria watu 1000 wangepakiwa kwenye daladala za kawaida barabarani, ni magari mengi sana ambayo yangehitajika kuwepo barabarani. Lakini sasa magari hayo tumeyapunguza barabarani kwa kuwa na huduma hii. Hivi karibuni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, waziri wa uchukuzi ambaye anasimamia sekta hii ya reli, na yeye aliweka msukumo na kushirikiana na uongozi mpya wa TRL wakaanzisha huduma mpya ya treni ya mjini ya kutoka Pugu mpaka kutoka Dar es Salaam station mpaka Pugu station. Na ni huduma ambayo imeonekana inapendwa sana na watu, na ilikusudiwa kwamba ianze kutoa huduma kwa mabehewa tu 10, lakini kuona idadi kubwa ya watu wanaohitaji huduma hiyo, kampuni ya TRL mara moja ikalazimika kuongeza mabehewa kutoka 10 mpaka 15, ambayo mpaka hapa bado hayatoshi. Na kuonyesha uhitaji huu, kampuni ya reli Tanzania TRL wanakusudia kuongeza mabehewa mengine 5 wafikie 20, ili angalau kuweza kupunguza kiu na kupunguza msongamano ndani ya treni hizi. Wapenzi watazamaji, mtakuwa mnajiuliza mara kwa mara na mmesikia kwamba treni hizi zinatoa huduma, lakini SUMATRA ndio wanaotoa nauli. Ningependa nigusie mchakato wa kutoa nauli katika treni hizi. Mchakato huu hautofautiani sana na mchakato ule wa kutoa nauli za huduma zote zile ambazo zinadhibitiwa na SUMATRA kama vile mabasi. Kwa kawaida mtoa huduma kwa kuzingatia huduma, gharama za huduma ile anayoitoa, analeta maombi kwa mamlaka, yani SUMATRA, kwamba sisi tunakusudia kutoa huduma hii na gharama zetu za kutoa ni hizi, kutoa huduma hiyo ni hizi, hivyo tunapenda tutoze tozo au nauli ya shilingi hii ambayo itatuwezesha sisi tuweze kurudisha gharama zetu na kuweza kuendelea kuwepo katika huduma. Kwa hiyo anapoleta maombi, mamlaka inayapokea, inayachambua, lakini pia tunatafuta kusikia maoni ya wadau. Wadau kwa maana watu wanaotumia huduma zile kama watumiaji wa huduma, lakini tunacho chombo kingine pia cha SUMATRA, cha Baraza la Walaji la SUMATRA na chama cha kutetea wa abiria CHAKUA na wadau wote wanaitwa. Tunasikiliza maoni yao. Tunaposikiliza yale maoni yao, tuna vitu tunavyovipata, tunaenda kuvichambua, na baada ya kuchambua ndipo tunapotoa sasa nauli kikomo, kwamba katika huduma hii, ili wewe mtoa huduma uendelee kutoa huduma, lakini usikusababishie kupata faida ya kupindukia, lakini mtumiaji wa huduma yako aweze kuimudu, basi tunaweka hapo, tunahakikisha kwamba gharama za kwako zimerudi, lakini kiasi unachotoza kisio ni kikubwa sana kwamba hata mtumiaji huduma aweze ashindwe kukimudu. Kwa hiyo tunaangalia vyote hivi, tunavyounganisha, tunapata huduma ambayo tunaweza kutoa bei ambayo inaweza ikakufanya wewe mtoa huduma uweze kudumu kutoa huduma hiyo, yani uwe sustainable katika kutoa huduma hiyo, na watu waweze na sisi tunaendelea tunaweka masharti ya nauli hiyo kwamba huduma hizi viwango vyake visishuke. Tunaendelea kufanya kaguzi, ndio maana nilivyosema mwanzoni kwamba tunakagua huduma hizi kila mwezi kuhakikisha kwamba usalama wa vyombo vile upo, usalama wa miundombinu upo, lakini na kiwango cha huduma unayoitoa ni ile ambayo mamlaka iliridhia.
Na mtazamaji, mara baada ya kusikiliza maelezo ya utangulizi kutoka kwa Mhandisi Dr. Michael Kisaka ambaye ni mkurugenzi anayehusika na kudhibiti na kusimamia masuala haya ya reli kutoka SUMATRA. Sasa tumeamua kuja humu ndani Na sisi tupande gari moshi hili tutoke hapa Posta twende mpaka Ubungo Maziwa, na ndani humu utasikia mambo mengi sana. Utasikia hali ikoje ya usafiri, lakini pia utapata kusikia abiria wenyewe wanauzungumziaje usafiri huu na kwao usafiri huu una maana gani tangu umeanza mpaka sasa, tija iko wapi, na je, kuna nafuu yoyote ambayo Watanzania hususan wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameupata kwa uwepo wa usafiri huu? Sasa ni mimi na wewe, mara baada ya kumsikiliza Dr. Michael Kisaka, tumuweke pembeni kwanza, twende tupande humu tuangalie usafiri huu ukoje. Lakini jambo kubwa na la msingi, huu ni usafiri ambao unalenga kurahisisha mchakato mzima wa safari ya abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine jijini Dar es Salaam. Kwenye vipindi vilivyopita uliona tukitoka na treni kutoka Dar kwenda mpaka Kapirimposhi, kutoka Dar kwenda mpaka Mbeya, Makambako, Kisaki. Lakini leo tunapanda humu, tunatoka Posta tunakwenda Ubungo Maziwa, na ndani utasikia nini wananchi wanazungumza. Karibuni tuanze sote.
Kwa kweli kwa sisi watu wa Lalahoi wa sehemu hii ni kweli ni msaada mkubwa sana, na tunaomba vile vile usafiri huu usio wa upande moja tu, uende na zile treni ziwe zinapishana pishana kusudi tupate unafuu. Sasa ukichukulia usafiri wa barabarani na huu tofauti, usafiri wa barabarani mara nyingi vituo vinakuwa vingi, foleni inakuwa kubwa, lakini treni haina matatizo. Kipanda Ubungo unajua vituo vyake dakika 5 10 mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nachoomba tu kwamba serikali au reli wenyewe waboreshe tu miundombinu ya humu ndani iwe mizuri zaidi, au sababu mabodi haya ya muda mrefu waweke ya kisasa, twende na wakati. Almost nauli si mbaya sana, nauli ya shilingi 400 ni sawa, sio mbaya sana kulingana na gharama. Ushauri wa serikali kwamba waendeleze vituo vingine, kwa mfano tuseme Mbagala waweke treni kama sisi watu wa Ubungo, sisi tuweze kunufaika na sisi vile na wao vile vile.
Kwa kweli naona usafiri ni mzuri kwa serikali ya awamu ya tano. Kwa usafiri naona hapo wamejitahidi sana sana kwa eneo letu hili kutoka Ubungo mpaka ufike Posta. Sasa hivi tuna unafuu mzuri sana, tofauti na zamani. Zamani unaweza kuamka saa 10 usiku kuja kupanda gari ufike kazini saa 2, unaona. Lakini kwa sasa hivi shua dakika 40 umeshafika. Sawa. Ndio ninachokiona, yani nimeishukuru sana serikali, na hata sasa hivi tena wameongeza usafiri kutoka Posta tena na Ubungo na Pugu. Hapo tumeona Magufuli oye.
Ni mzuri, unatusaidia sana kwa sababu inapunguza foleni, sio kama zamani. Yani mtu ulikuwa labda uamke asubuhi sana, unaganda sana kwenye mafoleni. Kama hivi mimi hapa natoka huku naenda kuwahi nani ile ya kwenda Gongo la Mboto Pugu, kwa sababu inatusaidia sasa sisi ambao labda ni wakazi wa Chanika. Mwanzo tulikuwa tunakaa masaa 2 mpaka 3 mpaka ufike Gongo la Mboto, ila sasa hivi dakika 30 umeshafika Gongo la Mboto, unawahi usafiri mwingine. Kwa hiyo inasaidia sana. Nimepandia pale Mwananchi, nimesema ngoja nikawahi kule nipate ya Gongo la Mboto, kwa sababu nikikaa kwenye foleni hapo nitachelewa kufika. Nauli ni sawa, kama wao kwao haina hasara, kwetu sisi ni nzuri, tunashukuru,
Asanteni sana abiria wetu, tuwasili kituo chetu cha Ilala Bungoni.
iko fair kabisa.
Mtazamaji, ukijaribu kuangalia katika eneo hili la maungio ya barabara na reli, eneo la Mandela Tabata, utaona hii inakwenda moja kwa moja huku, na shughuli ndio kama hivi unavyoziona, na wenzetu wako hapa wamekaa hapa, na hii ni kati ya mambo ambayo sisi tunaamua kukuonyesha katika kuhakikisha kwamba tuna kuonyesha ni kitu gani wenzetu wa SUMATRA wanakifanya. Lakini hii ni moja. Mbili, ukitazama kama huyu kaamua tu yeye kwake ni sawa, maisha yanaenda. Lakini katika eneo hili la makutano, hili ndilo eneo ambalo tunaliwekea mkazo haswa katika kutoa tahadhari.
Na katika kuwaelewesha wananchi na kuwaelimisha wananchi ni kitu gani ambacho wao wanatakiwa kufanya pindi wanapokuwa katika eneo kama hili. Na kwa mtu ambaye alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kinafanyika hasa katika maeneo haya ya maungio ya kupisha gari moshi hili linalofanya safari zake hapa Dar es Salaam la abiria, hii ndio hali halisi. Lakini mhandisi Dr. Michael Kisaka yeye analizungumziaje hili pamoja na tahadhari ambazo wao wanapaswa kuzitoa na haswa kwa wananchi wanaofanya shughuli zao au wanaoishi pembezoni mwa miundombinu hii ya reli ambayo gari moshi inapita? Je, katika hili mhandisi Dr. Michael Kisaka yeye anasemaje?
Mnapokuwa mnavuka sehemu za reli, mnapaswa kuwa waangalifu sana. Treni si kama gari kwamba inaweza ikasimama katika umbali mfupi. Treni haina uwezo wa kusimama umbali mfupi. Wanasayansi mliosoma sayansi na fizikia mtajua, lakini uwezo wa kusimama treni ni unahitaji uwe umbali mrefu. Kwa hiyo mnapovuka msitarajie kwamba treni kama ulivyoona gari unaweza ukaipungia mkono kwamba mimi punguza mwendo nivuke. Ukifanya hivyo unahatarisha maisha yako na utagongwa. Na ukitokea ukagongwa na treni na bahati nzuri ukufariki, bado utakwenda kutibiwa chini ya ulinzi, na baada ya kupona kwako utalazimika kulipa hasara yote ambayo itakuwa imesababishwa na kugongwa kwako na treni, kwa sababu ile njia ya reli ni mahususi kwa ajili ya kupita reli, na yeyote anayepatikana katika eneo lile la njia ya reli ni kwamba amefanya makosa kuingilia. Ni sawasawa na wewe umeingia ndani ya nyumba ya mtu bila idhini ya mwenye nyumba. Kwa hiyo unashtakiwa kwa sheria za reli ambazo zipo. Kwa hiyo tunapovuka tuwe waangalifu, tuhakikishe kwamba treni iko mbali na hakuna kingine kinachotuzuia sisi kusikia. Tuangalie umbali wa karibu mita 100 kushoto na kulia, alafu hakuna treni uweze kuvuka. Lakini pia wapo watu ambao wamefanya mazoea ya kutembea kando kando ya reli. Hiyo ni hatari. Kuna maeneo mengine kama daraja la Mnyamani pale ambako hakuna njia ya mpita kwa mguu. Ukikutwa treni ikakukuta uko katikati ya daraja, huna mahali pa kukimbilia, matokeo yake utagongwa. Kwa hiyo tujiepushe sana kutembea kando kando ya njia ya reli. Tutahatarisha maisha yetu pamoja na mali zetu. Wengine wanaendesha baskeli kwenye njia hizo hizo za reli. Treni inapopita wanakosa mahali pa kupitia, pa kuchepukia. Wanahatarisha maisha yao pamoja na vyombo vyao. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na wakazi wa Dar es Salaam, na nyie madereva wa vyombo vya moto, pikipiki, daladala na magari aina yote kwa ujumla, tunapofika kwenye makutano ya barabara na reli, ziko alama za rail crossing, tuziangalie, tusimame. Na baada ya kujiridhisha kwamba hakuna treni yoyote inayopita, maana treni ikikaribia makutano hayo kwa kawaida hupiga honi. Kwa hiyo tujiridhishe hatujasikia honi yoyote, lakini kuto kusikia tu kusitoshe. Tujiridhishe hatujaona treni yoyote, tuangalie kulia na kushoto, hakuna treni, ndipo tuweze kuvuka. Na pia kwenye misongamano ya magari, hasa nyakati za asubuhi na jioni, tunapokuja makazini na kutoka makazini.
Mtazamaji, kama kuna jambo ambalo ulikuwa ulijui na unatamani kulijua ni jinsi gani gari moshi hili linaendeshwa. Sasa najua wengi mnalisikia tu na mnaliona likipita, lakini kwa mimi ambaye nimepata fursa ya kuja humu ndani, gari moshi hili liko kama vile ndege tu kwa ndani, huku madude yako mengi, Lakini uendeshaji wa gari moshi hili ndio kama hivi, linapoondoka gia zinawekwa, vidude vinabonyezwa, vingine vinavutwa, vingine vinasogezwa. Na gari moshi hili halina mskanio, halina steering ya kukata hivi kama magari ambayo tumezoea kuyaona tukiwa tunayatumia majumbani au kwenye makazi yetu na kwenye shughuli nyingine. Lakini upekee wa gari moshi hili ni gari moshi ambalo linaendeshwa kwa akili sana, kwa sababu kwanza halina breki ile ya kusimama hapo kwa hapo. Breki inayo, lakini ile breki ya kufunga kama inasimama kama gari hili halina. Breki yake ni ya taratibu, alafu linakwenda linapunguza mwendo. Na ndio hapa ambako tunawapa tahadhari wananchi kuwa mbali na chombo hiki, kwa sababu hata uendeshaji wake ni wa kipekee kama huu unaoshuhudia. Na hii ndiyo dhima halisi na maana halisi ya kipindi hiki, kukuletea vitu ambavyo hujawahi kuviona, lakini kupitia kipindi hiki unaviona. Je, ulikuwa unajua kwamba gari moshi halina steering, halina mskanio? Lakini kupitia kipindi hiki umeona kwamba halina hiyo. Ni gari linaloendeshwa kwa ufundi na maarifa makubwa sana. Na hii ndiyo SUMATRA, na haya ndiyo maisha ya waendesha gari moshi hili kwa muda wote ambao wanakuwa wako hapa. Mimi naitwa Jerry Muro, bado niko na wewe na kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo. Usiondoke, baki na sisi.
Ndugu watazamaji, mimi ni mhandisi Elisha Mhoka, mkaguzi mwandamizi wa reli kutoka SUMATRA makao makuu. Kama mlivyoona, tumetembea na treni ya abiria za hapa mjini, tumejionea operation zilivyo, zinapendeza, zinavyotoa huduma kwa wananchi. Ninachotoa wito kwa wananchi, mali hii ya serikali, asset hizi za serikali tuhakikishe tunazilinda kwa nguvu zote, tunazitunza kwa sababu zinatuhudumia sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo basi, tunapokuwa ndani ya treni hizi tuzingatie usalama. Cha pili, tuhakikishe taratibu zote zinafuatwa. Ndani ya treni hizi kuna vijarida vimebandikwa ambavyo vina namba za simu za watawala wote wa reli. Kwa hiyo kunavyoonekana kuna kitu ambacho sio cha kawaida, kuna huduma ungehitaji iongezwe, basi fanya utaratibu wa kutumia namba hizo za simu kuwasiliana na mhusika. Immediately utapata response kutoka kwa mtu husika na itakuwa ni kwa maboresho zaidi. Vile vile mwananchi, hakikisha kwamba unapokuwa ndani ya treni umekata tiketi yako, uwe mwanafunzi au mtu mzima, ili kuhakikisha kwamba huduma unayoipata unailipia. Mchango huo unaboresha huduma zetu za treni. Kama mlivyoona ndugu watazamaji, treni ya Pugu ina behewa mbili za abiria zinakuwa nyuma ya kichwa cha treni, nyuma ya treni, na mbele kunakuwa na behewa moja. Vivyo hivyo katika treni hii ya Ubungo kuna behewa ya wanafunzi kama mnavyoiona. Kwa hiyo wanafunzi hawa kwa utaratibu wa treni ya Pugu na treni ya Ubungo wanakuwa wamekuwa isolated na watu wazima ili kuhakikisha kwamba wanasafiri wakiwa comfortable. Kwa hiyo wananchi, tuenzi miundombinu iliyopo kwa faida yetu sote sisi wananchi.
Mpaka hapa ndiyo tunahitimisha safari yetu ambayo tulianza kuanzia mjini Posta na kuja hapa kituo cha mwisho kabisa cha gari moshi hili Ubungo Maziwa. Na kipekee kwangu ni faraja kwa sababu kwa wale wasiojua, mimi Jerry nimezaliwa hapo pembeni kabisa ya Ubungo Maziwa hapo. Kwa na mimi niko nyumbani na ninafurahi kuona kwamba usafiri unazidi kuwa ni usafiri wa salama kabisa. Na umeweza kuona pia tulichokuandalia kwa gari moshi linalofanya safari zake kutoka Posta kupitia njia na kwenda mpaka Pugu. Na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba SUMATRA wanafanya kazi ya kudhibiti na kuvisimamia vyombo vikubwa kama hivi ili kuhakikisha vinatoa huduma yenye kiwango kizuri na huduma inayoridhisha. Na hapa ndipo ambapo unaona maendeleo ya mwananchi Yakipatikana kwenye masuala kama haya. Nikushukuru sana kwa kuungana nami na usikose kuungana nami tena katika mfululizo wa vipindi vingine vya usafiri na maendeleo vinavyoletwa kwenu na wenzetu wa SUMATRA. Mimi naitwa Jerry Muro. Tuonane tena juma lijalo muda na wakati kama huu. Kwa herini.